Okay, asante. Nafurahi kukutana nanyi.
Yes.
Kaka ni nani jina?
Mimi Mr. Musa.
Musa.
Yes.
Okay, sawa. Wewe ni nani hapa?
Mimi ni fundi ndo na control hizi kazi kama unavyoona.
Okay, sawa.
Yes.
Asante sana. Nani?
Mimi naitwa MBOKO.
MBOKO. Bila shaka ndio mwenye hii kazi.
Ndio mwenye nyumba hii.
Okay, sawa. Leo mlikuwa mnafanya nini hapa fundi?
Leo tumekuwa na shughuli ya kuchapia plaster. Tunapiga plaster kama unavyoona.
Plaster. Ndio.
Ya, sasa hivi tuko kwenye hatua ya kunyosha nyosha koplo. Tukamilishe hichi chumba. Kesho tutaendelea chumba cha pili na choo na tutapiga na floor chini.
Sawa.
Hatimaye tutakwenda kujenga tiles marumaru.
Sawa.
Tutakwenda kugonga skini nzuri, tutapiga rangi, nyumba itang'aa, mwenye nyumba atafurahi zaidi anavyofurahi leo.
Ndio.
Yes.
Kaka, unaonaje kazi? Kweli anachokieleza ni kweli au kuna magumashi yanaendelea?
Ni kweli anavyoeleza fundi ni kweli hapa, yaani mimi nimeshukuru amenisafishia nyumba yangu vizuri. Nimeshukuru sana kwa hili.
Sawa sawa.
Ni kweli kabisa nasema.
Una nini cha kuambia Watanzania na wengine wanatufuatilia kwa karibu na kwa mbali? Pengine labda wana changamoto, mafundi hawaeleweki, wadhulumaji. Una nini cha kuambia?
Mafundi wao, mafundi nilionao hao ndio original, ndio bingwa mabingwa sana kwa kujenga, kupaua kila kitu.
Oh, asante sana kaka.
Asante.
Asante. Una chochote cha kumalizia?
Ni kweli cha kuambia Watanzania mafundi tupo. Tuwaambie tu Watanzania wasihangaike na madalali, watafute mafundi professional.
Okay.
Zaidi ya miaka 20 tuko kwenye ujenzi.
Sawa.
Hakuna kazi inayotushinda.
Sawa.
Tuko vizuri kwenye maeneo yote.
Unaweza kazi gani na kazi gani?
Tunaweza kuanzia kwenye kuchora ramani, kuiweka ardhini, tunachimba msingi, tunajenga nyumba, tunaipaua, tunaweka milango, madirisha, tunachapia plasta, tunafunga tiles, tunafanya skimming, tunagonga rangi, tunafunga magypsum. Tuko vizuri, tunakukabidhi nyumba ni ya kuingia tu.
Sawa sawa.
Mpaka watu wa umeme tunao, tuko full charge.
Okay, asante.
Lakini zaidi kabisa tuseme tu Mungu anatupenda sana Watanzania.
Sawa, sawa.
Watanzania wote mnapendwa na Mungu.
Sawa.
Tupeni kazi mtafurahi.
Sawa.
Na sisi tunaishi katika nyayo za Mwenyezi Mungu. Mtafurahia kufanya kazi na sisi.
Sawa, sawa. Sawa. Kuna chochote cha kusema?
Amen.
Sina chochote.
Basi Ushuhuda TV, sawa.
Nimeshukuru sana upande wangu.
Ushuhuda TV ni solution ya majibu yako. Bwana akubariki.
Amen. Amen.